Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Sababu ya viongozi wetu wanaopenda kumwabudu Mungu. Pasipo Mungu hakuna chochote kinachowezekana. Unaweza kuwa kiongozi mahali fulani, lakini usipomtegemea Mungu bado mambo yako hayatakwenda sawa sawa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu, Mheshimiwa Mbunge, Mungu amekupa kibali cha kumwabudu. Na mimi nikashukuru kwa sababu wewe ni msharika wa hapa. Baba yangu. Yaani Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru kwa sababu unatuonyesha njia pamoja na ubunge wako ulionao, pamoja na umri uliokuwa nao, pamoja na vyeo mbalimbali labda unavyo huko na kule, lakini bado umeona ni vema leo uje usimame madhabahuni kumshukuru Mungu. Hilo ndilo jambo la msingi. Ajikwezaye atadhiliwa, adhiliwe, atakayejidhili atakweza, si ndio? Anayejishusha atakweza, anayejikweza atafanya nini? Mbona msemi? Kwani mko mnaojikweza? Kwa hiyo nichukue nafasi pia hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wengine. Haijalishi uko chama gani, lakini bora unamtumikia Mungu kwa kuona ya kwamba una ufahari wa kujivunia Mungu uliyekuwa naye. Na hivyo ulivyokuwa navyo au vyeo ulivyokuwa navyo umepata kwa neema. Sawa sawa? Yaani kile ulichokuwa nacho wewe uwe na nafasi fulani, sijui nani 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 nani, lakini hiyo nafasi uliyokuwa nayo umepata kwa nini? Kwa neema ya Mungu. Unapaswa kumshukuru Mungu. Usimwache Mungu wako. Fanya kazi kwa bidii ili Mungu aendelee kukuongezea, si ndio?
Na sitazungumza maneno mengi sana, lakini nakumbuka kabla sijaenda kuapa nilikuja kanisani hapa baada ya saa 12 kumshukuru Mungu na kuomba ambatane nami kwenye majukumu yangu ambayo nilikuwa nakwenda kuanza. Kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao nimekaa bungeni, nimeona mengi, lakini kikubwa zaidi kabisa kabisa nashukuru mno mno, jimbo limekaa vizuri, wananchi wametulia na matumaini, na kazi ambazo tulitamani tuzifanye zilifanyika hata kwa kiwango kidogo, lakini zilifanyika. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini kwa kweli nikiri na niseme, mchungaji, nakushukuru sana wewe binafsi na washirika wote na wananchi wote wa Meru kwa sala na maombi ambayo mnaamini mlikuwa mnayafanya kwa ajili yangu. Wapendwa washirika, narudia tena kwamba nawashukuru sana, lakini bila kumsahau mama yangu, wazazi wangu, kwa mama na kwa mama mkubwa na mke wangu ambaye nimetoa mbele hapa na ndugu zangu wote, najua na naamini mlikuwa mnaniombea, na ndio maana tuliweza kumaliza kipindi kifupi cha mwaka mmoja na takriban mwezi mmoja, lakini tukamaliza salama. Bunge lilivunjwa tarehe 16. Tunajitayarisha sasa kwa ajili ya mchakato wa miaka mitano ijayo. Muendelee kutoka kwenye maombi. Nawashukuru sana kwa kuniamini. Wabunge wenzangu, Ole James Kalanga, mwenyekiti wangu Ibrahim Ngure, mwenyekiti wa wazazi kwa Ezra Mbise, karibuni sana sana sana. Nawashukuru sana kwa kuja. Kwa kweli mmeniinua, mmenipamba. Kwa shukrani yangu isingependeza kama msingekuja hapa. Lakini Mheshimiwa Mchungaji amesema mwaka mmoja bungeni nimeona mengi. Pale bungeni ni kama shule, ni chuo kabisa. Tumeona mengi, tumejifunza. Pale kuna watu ambao wanazungumza kama cherehani, wako ambao hawazungumzi kabisa. Tuko mchanganyiko, lakini ni bunge ambalo limekaa vizuri kuliko mabunge yote ambayo nilishawahi kuona mimi. Nadhani mlishuhudia wakati tunaahirisha nadhani mliona kwenye runinga.
Vizuri na angetamani tukutane mwezi 11, hasa wale waliokuwa wamevaa nguo za kijani. CCM oyee! Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nataka hawa waheshimiwa ili wasalimu. Singependa niongee sana, lakini nipe kila mmoja hapa aseme neno la salamu.
Uongozi sio kitu chepesi, tunapata changamoto, lakini kipekee namshukuru Mungu. Biblia inasema kama si Mungu Israeli na aseme sasa. Na mimi nasema kama si Mungu Israeli na aseme sasa. Kweli Mungu ametutetea, amemtetea mume wangu. Hata ninavyomuona tu akiwa amesimama hapa ni neema. Kwa jinsi ya kibinadamu sio kitu chepesi. Wajua mtu mwingine akipewa uongozi, ujipange kwanza. Kweli inahitaji nguvu ya kiroho, sio huu mwili. Lakini namshukuru Mungu ambaye amemlinda, amemtunza kila alipopita. Ninaamini kwamba kwa maombi, si mimi mwenyewe, lakini wako watu wengi sana wanaombeba. Kipekee namrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu, kwa maana ni yeye anayestahili. Jina la Bwana libarikiwe.
Na baba, hata mimi ningekuwa ni mpiga kura wako, wewe ni mbunge sahihi kabisa kabisa. Nikipita hii njia ya Mbuguni kwenda Simanjiro, naenda Mererani mara kwa mara. Umekaa bungeni mwaka mmoja peke yake, hiyo njia leo tunapita kwa amani kabisa. Kwa hiyo naamini kwa njia moja au nyingine, kama baba, kama kiongozi, na mimi umenihudumia kama mwananchi wako. Nakushukuru sana. Lakini niseme jambo la mwisho. Kiukweli sisi kama wabunge ambao tunatokana na Chama cha Mapinduzi, pale bungeni unaona ni vijana wadogo. Mimi na Mollel pamoja, alikuwa mwenyekiti wa vijana Siha, mwenyekiti wa vijana Monduli, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Sisi wote pale bungeni tunachota hekima kila saa kwa baba. Ni hakika kwamba tunajua ni kwa namna gani serikali ya CCM na viongozi wote wanavyomheshimu mzee.
Tunawaza inakuwaje. Ana bahati sana kwa sababu kwanza Mungu amempa roho kubwa, roho ambayo ni watu wachache wanayo. Lakini cha kushangaza kabisa, mbeba maono akapewa aliyefanana naye kweli kweli. Nafikiri mama, mimi sihitaji kuelezea kwa mambo mengi, nyie mnamjua kuliko mimi. Kwangu mimi siku zote ni mama wa mfano, na ni ukweli kabisa usiopingika katika ulimwengu wa roho, sio tu kabisa duniani na katika maisha ya dunia, wanawake ndio wenye sehemu hiyo ya pekee, na ukiishika sawasawa. Kama mbunge wa Siha, lakini vile vile kama naibu waziri wa afya. Nimekuja ikiwa dunia nzima, wakati rais wetu na nyie wachungaji mmeamua kusimama na rais wetu kuliombea taifa letu na kuomba dhidi ya mapambano ya korona, tulionekana na rais wetu alionekana kwamba amepotoka katika ulimwengu wa sayansi. Lakini rais wetu alijua baba wa sayansi zote ni Mungu wetu aliyetuumba sisi. Na nyie mkajua baba wa sayansi ni Mungu wetu. Kwenye kanisa hili, kwenye jukwaa hili, mkapiga magoti mkaliombea taifa letu. Na leo kupitia Tanzania, dunia nzima inakiri kwamba Yesu Amezaliwa, akasulubiwa na akafufuka na ameonekania Tanzania. Ndio maana leo tuko hapa, hakuna mwenye barakoa, lakini tunasalimiana, tunafanya maisha yetu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio rais mbeba maono ya taifa letu.
Ameyasema mengi, nisingependa tuendelee kuzungumza na kuwapotezea pia muda wenu wa ibada, lakini kwa kweli mimi nimshukuru sana Mzee Pallangyo, amekuwa baba kwetu mlezi. Sisi wengine tulishapoteza wazazi wetu huko nyuma, lakini kadri tulivyokuwa tunakaa naye bungeni hatukupungukiwa kwa jambo lolote. Mimi ninamuona kama ni mzee wa kipekee ambaye kwa kweli kwa busara na heshima yake katikati yetu tunajifunza kila siku. Sisi tunakutakia afya njema, Mungu akubariki na familia yako. Lakini tujifunze kwamba wimbo mmoja anaopenda kuimba unaosema kazi tunaifanya ni kazi yako Bwana, na ikiwapendeza tuimbe wimbo beti mmoja.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Fungua, oh, fungua. Oh, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.